Hamjambo wanafunzi wa lugha ya Kiswahili. Ninaitwa Mwalimu Rogers au kwa majina ninaitwa Ndaula Rogers. Waweza ukaniita Mwalimu Rogers. Karibuni sana tujifunze lugha ya Kiswahili. Hello students of Swahili language. My name is Ndaula Rogers, or you can call me Mwalimu Rogers, meaning Teacher Rogers. Leo tutajifunza kuhusu uhusiano wa familia. Uhusiano wa familia. Today we are going to learn about family relationship, meaning uhusiano wa familia. Now, what is uhusiano? Uhusiano in English is relationship. So, when I say una uhusiano gani? What relationship do you have? Una uhusiano gani na huyu? What relationship do you have with that person? So, uhusiano means relationship and familia means family. So, when we combine them together, tunapata kitu kimoja ambacho kinaitwa uhusiano wa familia. Now, today I am going to teach you how to introduce your family member to someone. For example, I am your family member, but who am I? Now, this is what we do. We have one, kwa sababu babu ni wa kwanza. It's the grandpa. Let's start with the grandpa. So, the grandpa in Kiswahili tunasema babu. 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 Meaning grandfather or grandpa. Babu. Babu. This word is not babu or babu. It is babu. Babu. So babu in English is grandpa. Now let's look at bibi. So bibi is a wife to babu. Huyu hapa bibi ni mke wa babu. Mke means wife. Huyu hapa bibi ni mke wake babu. So bibi is a wife to babu. So bibi yako in English is grandmother. Are we together? Are we following? Okay, let's continue. Now, we have number 3 au nambari tatu. When I say number 3 is nambari tatu. Nambari tatu ni nini? Nambari tatu yetu ni baba. Baba. Baba means father. Lakini Wamarekani wanasema dad. Wamarekani ndio wanasema dad. Lakini sisi tunasema father. So baba kwa Kiingereza is a father. Now tuendelee, nambari 4. Nambari 4 ni mama. Unaweza kusema mama. Mama. So mama in English is mother. We have nambari 5. Tuna nambari 5. Nambari 5 tunasemaje? Nambari 5 inasema kaka. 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 Kaka in English is brother. Kaka. Kaka.
So kaka is a brother. Nambari 6 tuna dada. Samani. Hapa tunasema dada. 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 So dada in English is sister. Now tuna shangazi. Shangazi. So shangazi is auntie. Auntie, this shangazi is a sister to the father. So a sister to your father in Kiswahili tunasema shangazi. Shangazi. And then let's see, the last one is mjomba. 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 Mjomba ni nani? Who is mjomba? Mjomba in Kiswahili is uncle. And this mjomba, mjomba is a brother to a mother. A brother to your mother is called in Kiswahili mjomba. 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 So hapa tunasemaje tukitaka kutengeneza sentensi? If we want to make a sentence, what do we do? So tuna angu, angu. Asante sana. Aha. This is angu. Angu, mine or my. So my, angu. Ako, tuna ako. Ako. And then tuna ake. Huh? So angu means my or mine. And ako means your or yours. And ake, his. This is her, hers, or his. Aha. Hapa sasa tunataka kutengeneza sentensi. Now we want to construct a sentence. We want to construct a simple sentence using angu, ako, ake. Angu, ako, ake. Hey, my, yours, his, or hers. Are we together? Are we learning? Are we following? Thank you. Now, tunasemaje? Tunasema huyu ni baba yangu. Huyu ni baba yangu. Aha. Hebu tujaribu. Huyu ni baba yangu. Tafsiri yake. What is the translation? Huyu ni baba yangu. Huyu ni baba yangu. Here we say, this is my father.
Hey, huyu ni baba yangu. Huyu ni baba yangu. Question formation. Huyu ni nani? Tunaanza. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Who is that one? Huyu ni nani? Bwana, huyu ni nani? Aha. The answer is huyu ni baba yangu. Au huyu ni dada yangu. Hey, someone can ask you, who is that one? That's my brother. That's my brother. Aha. Kwa Kiswahili, huyu ni nani? The answer is huyu ni kaka yangu. Huyu mzee ni nani? Who is that old man? Huyu mzee ni babu yangu. That old man is my grandpa. Yule ni nani? Huyu au yule ni mama yangu. Huyu ni mama yangu. If you want to say mama yake, who is that one? Huyu ni mama yake. That is her mother. Huyu ni mama yake. Huyu ni mama yangu. Are we together? Ehe. Tunaenda pole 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 pole, alafu tutafika. Slowly by slowly, slowly by slowly, lakini tutajifunza. We shall learn and we shall get there. Thank you so much. So tunasema huyu ni nani? That's a question formation. Who is that one? Mtu anakuuliza huyu ni nani? Huyu ni baba yangu. Huyu ni nani? Huyu ni kaka yangu. Huyu ni nani? Huyu ni mjomba wangu. Huyu ni nani? Huyu ni shangazi yangu. Safi sana. Aha. So tunasema huyu ni nani? That's a question. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni babu yangu. Huyu ni nani? Huyu ni bibi yangu. Huyu ni nani? Huyu ni baba yangu. Meaning that's my father. Huyu ni nani? Huyu ni mama yangu. Huyu ni nani? Huyu ni dada yangu. Huyu ni nani? Huyu ni shangazi yangu. Asanteni sana, tutaendelea na kujifunza lugha ya Kiswahili. Thank you so much. We shall continue to learn Swahili language. You see now, Swahili language is wider, spoken by more than 200 million people in the whole world. So we need to learn Swahili, as Swahili is our second official language here in Uganda. So thank you so much for watching. Mwalimu Rogers, asanteni sana. Tutakutana tena. Asanteni. Mungu awabariki.